Mkuu wa kitengo cha mawasiliano Peter Gaitan Ngamilo amesema tume yake imefanya ukaguzi katika vituo vya afya na hospitali za Unguja na Pemba na kubaini viwili tu vimeshindwa kufuata utaratibu. Akizungumza na waandishi wa habari amesema tume hiyo ina lengo la kusimamia na kudhibiti matumizi salama ya mionzi ili kulinda umma, wafanyakazi pamoja na mazingira dhidi ya madhara ya mionzi.
Ikiwa ina majukumu ya kudhibiti matumizi salama ya mionzi na vile vile kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia nchini. Katika utekelezaji huo wa udhibiti wa mionzi hapa nchini katika kipindi cha mwezi Disemba, Tume ya Nguvu za Atomic hapa Zanzibar tumefanikiwa kukagua vituo 23 ambavyo vinatoa huduma ya mionzi, na katika vituo hivyo vituo 21 vimekidhi matakwa ya kiusalama ya utoaji huduma wa mionzi.
Mtafiti mwandamizi Tume ya Atomic Tanzania, Dr. Suleiman Amir Suleiman amesema itaendeleza matumizi salama ya teknolojia ya mionzi ili isiweze kuathiri taifa.
Tume ya Nguvu ya Atomic Tanzania ilifanya ukaguzi wa vyanzo vya mionzi vilivyopo Unguja na Pemba ili kubaini hali ya usalama kwa wafanyakazi, wagonjwa pamoja na raia, na pia kufuatilia kutokana na ukaguzi huo, huwa tunatoa ushauri wa matokeo ya ukaguzi. Kwa hiyo ukaguzi wetu tulikagua vituo 21 kwa Zanzibar nzima na kusudia kwa upande wa Unguja na Pemba. Na katika ukaguzi wetu huu jumla ya mashine 54 ambazo zinatoa mionzi tumeweza kuzikagua, na katika ukaguzi huu tumebaini mapungufu.
Ripoti ni Hamisu Ali, ZBC.